Hello viewers, welcome to Fantana Podcast and this is your host Purity Nekesa. Karibu sana, leo tuko na mgeni wetu kwenye studio by the name Amos Wandera.
Yes.
Atajitambulisha mwenyewe. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Welcome.
Naitwa Amos Wandera. That's my name.
Yes.
Yeah.
Unaweza pia salimia watazamaji kwa sasa. Kuna watu wanakutazama, wanakuangalia kutoka sehemu mbalimbali. You're known.
Yeah, asante.
Yes. Yeah.
Yeah, nawasalimia wote. Nimekuja hapa kwa sababu ya masuala ya chama kidogo. Sasa hapo ndio tunaenda kuongelea. Otherwise wale watu wote ambao wanatazama kutoka mbali nimewapa salamu zangu. Yeah, asante.
Karibu sana. So this is Mr. Wandera. Ako hapa ni kwa sababu he's a director, directing some of the members kwa sababu kuna chama na ambayo imegrow sana to a CBO.
Yes.
So tunataka kujifunza mengi kutoka kwake. Ana vitu mingi vya kuwafunza, ana vitu vingi za kuambia. There is somebody idle there, ama unatafuta chama ambacho labda unataka ujiunge nacho. Labda uko mahali we ni mwanabiashara unataka kujiunga kwa chama fulani, so you are at the right place right now. Tunasema karibu sana, usikize haya maongezi yetu, then itatusaidia sana.
Yeah.
Kwa hivyo Mr. Wandera, tunaenda moja kwa moja.
Yes.
Unafanya nini?
Tuna chama na hizo chama tumegawa mara tatu. Kuna chama inajiita Evergreen, kuna ile inajiita Morning View na pia kuna ile inajiita Ebenezer White. Niko na members 500 kwa saizi na tulianzisha hii chama kwa sababu ya kusaidia community.
Wow.
Sasa tulianza that is 2023. Saizi imegrow for 2 years ambapo tunashukuru Mungu ametusaidia.
2023. Wow.
Number one, tunadili na mambo ya cafeteria pia.
Wow.
Tunapeana chairs za plastic kwa tatu, pia tuko na mahema na pia tuko na welfare hapo ndani. Na pia tuliona ya kwamba kwa sababu ni chama ambayo ya kusaidia watu katika community, tuna kiti na tuna merry go round ambayo tunapeana monthly. And then pia tunapeana wale watu loans wa biashara kidogo kidogo, alafu pia wanaleta na faida.
Okay. We.
So for now tunafanya hizo kazi mama.
Hey, hii ni chama tu.
Yeah, ni chama.
Kuna chama watu wamekuwa kwa vyama mingi, lakini sasa unapata wengine wamekula pesa za watu wameenda.
Yeah, it's true.
How safe are you na watu wa chama yako?
Yeah. Okay, kitu ya maana ukitaka chama igrow, finance is very important sector because ukikuza finance umekuza mioyo za watu.
Kweli.
But nilipoanza hii chama maono yangu ilikuwa ya kwamba to make sure kwamba finance ya watu iko sawa. Sasa sisi katika chama yetu hatudili na pesa ya kwamba inaenda kwa mkono ya mtu. Baada ya mkutano, ile pesa watakuwa wamesanya inaenda kwa account, inalipwa mahali pale, tuna pay bill. Sasa hatukubali mwanachama kukaa na pesa kwa mkono.
Kweli.
Na pia tukiwa na mradi wowote, pesa ina withdraw, wanaenda kwa banka kule Bungoma, tuna Equity, tuna Ngarisha Bank, tuna KCB na pia tuna Cooperative.
Wow.
So pesa zetu zinatolewa kwa banka, hatukubali mwanachama kukaa na pesa ili tuepushe ule ukora ama mtu ati amekula pesa ya mwanachama, na hiyo pia imetusaidia kwa njia moja kugrow.
Kweli. Najua pesa ni shetani.
Yeah, huh?
Pesa ni shetani, tena ni baraka kwa njia ingine.
By the way.
So kuna mtu anajiuliza, tunaongelelea chama yenyewe sijui iko wapi. Anataka kuelewa vizuri hii chama iko wapi, and maybe kama anataka kujoin labda masharti ni yepi, anafaa timize nini, ndo labda ajoin kwa hii chama chenu.
Okay. Chama yetu inapatikana Mabanga.
Mabanga.
Ukifika Mabanga unachukua barabara ya kwenda Kitale. It's not far from the market. Ni mahali karibu kuna primary inajiita Chengwali Primary School. So tuko tu opposite, tunakutana mahali pale. Hapo ndio mambo ya chama inafanyiwa, mipangilio zote ziko mahali pale.
Ofisi zenu ziko pale.
Ziko mahali pale.
Okay.
So kuingia, mtu anaingia na 500, that's registration fee.
Registration.
Alafu pia unakuja na kiti ama unalipia. Hiyo kiti inakusaidia. For now tuko na viti 800. So in case ukiwa na shida, hiyo viti unapata free of charge because you are a member. Sasa lazima ukuwe na kiti, na pia tuko na cafeteria ambayo tuna offer free of charge kwa members wetu wakiwa na shida. So unanunua sahani na kijiko, alafu kuna uniform, alafu kuna shares na welfare. So hizo ndio vitu tu tunafanya mahali pale.
Okay. So do you sit daily Kukusanya hizi pesa ama mnasanya aje pesa zenu?
Yeah.
What's the mode of contribution?
Okay, thank you. So ukiingia ukiwa mwanachama, kitu huwa tunafanya, tunakutana kama Evergreen wanakutana kila Jumanne.
Wako na siku yao.
Ya siku yao. Hiyo Jumanne wanalipa tu shilingi 100. 50 shillings ni share ambayo ni pesa ikifika mwisho wa mwaka tuna make sure kwamba usihangaike Christmas.
Oh.
Tunakupatia percentage ya share zako utumie for Christmas ama kwa mahitaji mengine. And then 50 shillings hizi zinaenda kwa kitu inaitwa welfare. Hiyo you can refundable au utapewa.
Hata ukitoka kwa chama.
Hata ukitoka kwa chama upewi.
Hiyo haupewi.
Sasa hiyo 50 bob inakusimamia wewe kama mwanachama, ambapo ukiwa na matanga, sisi kama chama tunakupatia pole ya 30,000. And then the same time kama chama tunanunua chakula. Tutakuja mahali pale kwa matanga tukulishie wageni na pia tukule sisi kama wanachama. So tunakuja na chakula and then the same time kwa hiyo 50 utapata pole ya 30,000. And then kwa ile 50 the same hiyo 50 yenyewe utapata mahema bure ambayo ni 10 plus na hizo viti 800 free of charge.
Hey.
Sasa hiyo ndio vitu tuna offer mama kwa hiyo 50 shillings only. That's weekly.
That's a good thing. But mtu anajiuliza, kwa mfano mimi Mungu amenihifadhi, sijapata matanga na nina harusi.
Yeah. Yes.
Do you cater for that also?
Yeah, because ni welfare pia is a part of welfare.
Okay.
Weddings, kuna matanga, kuna mtoto ako shule na labda umegwama kabisa.
Yeah. Kweli.
Pia tuna wale manager wanasimamia mambo na welfare. Watakuja mpaka kwa ground waseme kweli huyu mama tusipomsaidia hatafaulu.
Hata faulu.
Yeah, so wanapoangalia your status and then wanaleta report kwa ofisi. Tunaona huyu mama anahitaji pesa ngapi so that tunakuita, tunakaa chini, tunakusaidia ili mtoto aende shule. Ama kama ni kuoa mtu apate bibi ama bwana tena tunakusupport.
Mr. Director, this is so interesting.
Yeah.
You see, sahii tunaongelelea harusi ama matanga and you have 500 members.
Yes. Exactly.
So how do you cope up? For example, matanga haikuambii inakuja.
Yes.
So it happens like kwa group of 500 people.
Yes.
You have like kuna watu 10 wako na matanga. How do you deal with that?
Yeah, tunashukuru Mungu. Nafikiri wengi walikuwa wanajiuliza hapa mtafanya namna gani?
Mtafanya aje? Hata mimi najiuliza.
Yeah, but tunashukuru Mungu kwa hii miaka 3 tuko na saving. Hiyo 50 shillings tuna save, tuko na enough cash ambayo tuna mtu wetu akiwa na shida lazima tumfikie na lazima tumsaidie.
Okay. Yes.
But tukiwa na kitu kama matanga, member wetu ukiwa the member kwa hiyo sacco ya watu wamepata matanga, unasimama just with only 100 shillings and then the rest tunatoa kwa account na tunaweka pamoja, tunasaidia mtu wetu. So tumejipanga.
Kweli mmejipanga.
Tumejipanga. Yeah.
So ina happen like kama mtu amepata shida lazima chama imfikie.
Exactly.
So that is iko na iko na haifutiki na inabaki.
Na iko hiyo ni sheria na itabaki na inabaki.
Wow. So director, how unajiendeleza aje?
Yeah.
Do you get support from maybe tuseme nini wetu kutoka labda kwa serikali ama hao wanasiasa wetu, ama mnapataje help?
Yes.
Do you depend on yourself kama chama ama pia mnahitaji usaidizi ama mnasaidiwa?
Okay. So hii ni group. Kuna group, that's why hizo group tatu zimemake kitu inaitwa CBO. And then kwa hizo groups wameandika self group, inamaanisha unajitegemea, we mwenyewe unajitegemea.
Self help. Kweli.
Lakini pia that's why nimekuambia unakuja na ile 100. So tunakuwa na ile msanyo wa shilingi 100 kila wiki. Lakini pia kando na hiyo tunaona ya kwamba tuna mahitaji mingi ambayo tunahitaji. So unapata ya kwamba hamutafikia mahitaji yote kwa wakati mmoja. Lakini kuna mahitaji ambayo unaomba Mungu, unasema Mungu ukiniletea watu wa kusimama na mimi so that tusaidie kwa my desire ni kwamba tuone community iko stable, watu wako sawa sawa.
Kweli.
Unajua ni ngumu sana unaishi na mtu karibu ama ni jirani, wewe unakunywa chai na kwake analala njaa. So hiyo una feel bad. Sasa tuli come up with this idea ya kwamba hata kama ni wamama wa biashara dogo dogo, kama mtu ana biashara aanzishe so that tusaidie community grow, to grow na community pamoja. Na ikawa ya kwamba mwanzo lazima nyinyi wenyewe mjitegemee, na ndivyo tumeanza kujitegemea sisi. Tumepata kwa wageni wawili hivi pia wametusupport hawa politicians, but pia bado mahitaji ni mengi. That's why nimesema kwa ile shilingi 100 Mungu ametusaidia, tuko na hema 10, tuko na viti 800, tuko na cafeteria department pia iko mahali pale ndani, na pia tunawazia kununua instruments si mwezi wa 6. Na hii pesa ni wanachama tu wanang'ang'ana, lakini tukipata any support pia tunashukuru. So for now hatujakuwa na Labda grant kutoka kwa serikali hatujapata, lakini kwa politicians tumepata kwa around two of them wametusaidia.
Okay.
Na tunashukuru Mungu, so tunaendelea from there pole pole, tuone Mungu anatufikisha wapi.
Asante.
Yeah.
So unasema mna grow na community.
Exactly.
Labda mtu anajiuliza aje, if at all community hakuna mwanachama, how does the community benefit from you people?
Yeah, because kitu nasema tuna grow na community, you cannot say that una grow na community na hakuna mwanachama.
Kweli.
Because hiyo chama hapo penye tumeanza, wale watu wametusurround ama wanachama kwa hawa 500, utapata like maybe 100 ndio tuko nao wanatoka in this community, but the rest like 400 wanatoka hapa Chengwali, ni watu wamegrow hapa, wameolewa hapa.
So they are from all over.
Exactly.
Hauchagui kwamba lazima watoke kwa community yako.
No, tuna watu from Ndengelwa, tuna watu from Bukembe, tuko na watu from Kitale, Exactly.
So they are very free to join. Okay.
Yeah, tuna ile limitation. At least mtu akiwa willing na unaona ya kwamba this is the right place, naweza kuwa, tunasema karibu.
Asante.
Hatuna mipaka yoyote sisi. Yeah.
So maybe mtu anaweza jiuliza, kama chama kuna vyama mingi, kuna vyama mingi always. Lakini sasa mtu anataka kujua what makes you unique? Kwa sababu sahii kuna chama, kuna vyama tu, watu wameform hizo ma self help group and they offer same services as you say.
Exactly.
Wako na hiyo cafeteria, wako na mahema, wako na nini, but there is something always ina make mtu kuwa unique na kazi yake.
Unique, it's true, yeah.
What makes you unique?
Okay, sisi kitu imetusaidia, hatujakuwa na kuchagua watu, especially kama even in my village. Utapata kuna watu hawakwenda shule, wengine hawakwenda shule, but tunapatia same treatment. Mtu ana feel this is the place I supposed to be. Like kama kuna vyama wataona huyu ako na pesa apewe cheo, huyu sijui ako namna gani. Sisi hatuna hiyo.
Kweli.
So sisi tunaangalia mtu ile kitu Mungu amemweka ndani yake, na anaweza kuwa manufaa katika chama. Number two, watu wanataka waone mahali penye wamekaa pesa yao iko sawa.
Kweli.
Because finance ndio the cause of everything.
Yeah.
Na katika hii miaka 2 watu wameona pesa zao na tuna keep our record very clean. Sasa inatia watu moyo. Mtu anaona hata hapa nikiinvest, pesa yangu haitapotea. So hiyo ndio kitu imetusaidia kugrow. At least tuone tunaenda namna gani. And then number three, hii kitu ya wakati mtu ana shida, hana mbele wala nyuma, and that's the right time anaona chama mmesimama na yeye.
Kweli.
So mtu anaona, wow, hawa ndio watu natakikana nikuwe nao. Chama ingine labda watataka kufanya application, watahitaji sijui upitie kwa nani, kwa nani, but kwetu ni kwamba mtu akiwa na ugonjwa, hata akiwa admitted hospitali, ile sacco kuna chairman wao, kuna group mpaka wafike pale, wasimame na yeye.
Yeah. Vitu mingi.
Kama ni bill imeshindwa kulipa, sisi chama kuna vile tutamsaidia so long as ni member katika welfare. So tunasaidia vitu ambavyo watu wanaona, ah, this is the right place I supposed to be.
Kweli.
So I think that's the unique things mtu anaona kwa vikundi zingine akiwa admitted, labda kikundi haitamshughulikia.
Haziko.
Yeah, akiwa na shida watamfikia.
Wanangoja matanga.
Exactly, wanaongoja matanga peke yake.
Hey, lakini.
So nafikiri pia zinaweza changia.
Kweli.
Yeah.
Wow. Na sasa tuseme, the way mna offer viti. Tuseme mtu anataka kuhaisha viti hizo 800. How much do you charge?
10 shillings per chair.
10 shillings per chair.
Yeah.
Tents.
Tents tunapeana kwa 1500, na pia kuna ile tutapeana kwa 1000.
Labda kuna procedure ya kuzipata? Do you have maybe forms mna issue, waandike the number of chairs, number of items particularly?
Procedure. Yeah, Exactly.
mnapeana aje?
So viti ziko, tuna kiti inaitwa project office. Hiyo ndio inasimamia hiyo mambo.
Okay.
Because sisi katika leadership yetu tumeweka kila kitengo na uongozi wake. Sasa ukienda mahali pale, kama unahitaji viti, utakaribishwa, kuna watu watakuhudumia. And then kama unataka viti kama 20, kuna mahali utajaza, umechukua viti 20 kwa pesa fulani. So pia inatusaidia kufanya hiyo auditing na kujua kwamba ni pesa ngapi zimeingia, zimetoka. Sasa ukishachukua hizo vitu, wewe unaenda tunatumia, and then utarudisha na pesa. Hivyo ndio hatuna mambo mengi.
Mna offer kila kitu kwa ground.
Exactly. Saa hizi tuko na kila kitu. Kwa mambo na hema, mambo na viti, hema, decorations, pia tunapeana zote.
Exactly.
Yeah.
Tuseme sasa mumeenda nje, muna harusi, muna maybe graduation ceremonies, mumeitwa mwende mpeane service.
Yes. Yes.
Tuseme ya catering. Mnaanza aje kunini, kunegotiate hapo chini? How much?
Okay, saa zingine pia inategemea na chakula. Si ati harusi ama nini. Saa zingine unaweza enda labda wanaweza wapatia 100 kg of rice, unaweza enda mahali pengine 200 of kg of rice. So inategemea na kazi. Sasa katika ile hali ya kazi ndio tunakuwa na makubaliano.
Ya kwamba unahitaji tuwapige beli ngapi za unga, una mchele kiasi gani, labda ni ng'ombe moja ama mbili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona, utabidi tumeongeza staff ama tumepunguza.
Kweli.
So inategemea na kasi, ndio at least tutaweza kuongea.
Mm.
Yeah,
So tuseme mko na chefs wenu wa chama.
exactly. Tuko nao watu wameenda wamehitimu mpaka wamesoma.
Okay, do you train them yourself?
No,
Ama wanakuja kwa chama kama wako already trained?
yeah, exactly. Hao watu tunatumia sasa ni watu wamesomea mambo na catering.
Okay.
Ni wana masomo sawa sawa na kila chakula wanaweza wakakutengenezea, wanakuwa na barua.
Mhm. Mhm.
Pia wako na barua za hospitali.
Mhm.
Hatufanye vitu kienyeji. Sasa that wakikuja kwa ground kuna barua tutakupatia kuonyesha kwamba wako salama kiafya na pia kimasomo wako sawa sawa.
Mhm. Mhm.
So tunapiga chakula sio kubahatisha, ni chakula ambayo tunajua ya kwamba ni wataalamu wamekutengenezea chakula ambayo the best food.
Kweli.
Na wale wale wamejaribu tu wachache kukula chakula yetu, at least wametushukuru na pia wamechukua namba zetu, na in case of anything wanatuita.
Mhm. Mhm.
So tunapeana very good catering mtu anapotuita.
So that is at least it is something unique chenye mmeanza kwa community.
Yeah,
So tunasema mtu akitaka kuingia lazima kuwe na registration fee, lazima kuwe na kiti, lazima kuwe na maybe ID.
exactly. That's 500. Uh-huh. Yeah.
Kuna vitu mnachukua recordings na kila kitu.
No. Sisi idea hatuna shida nayo. So long as mtu umekuja tunadili na registration fee, that's 500, and then kiti, that is 750 if you are paying through cash maybe.
Mhm. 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 Mhm.
Alafu kuna sahani na kijiko ya inatusaidia kwa cafeteria.
Mhm.
Sasa wewe utakuwa member full. And then from there utaenda uchukue uniform kama uko Evergreen, Morning View ama Ebenezer White.
Mhm. Kila kikundi na uniform yao.
Kila kikundi ina uniform yake. And then sasa ukifika mahali pale kwa kikundi watakuambia shares na welfare.
Mhm.
Watu wamefika wapi, so that wewe pia uko update, so you pick from there.
You pick from there. Okay.
Yeah.
So labda director, for this like 2 years mumesema ime grow.
Exactly.
So kama ime grow, unaweza sema umeachieve nini for the last 2 years?
Yeah. Okay, kwa hiyo miaka 2 ndio nimesema Mungu ametusaidia. Tuko na mahema 10, that's achievement tuko nayo.
Kweli. Yeah.
And then tuko na cafeteria. Cafeteria inaweza serve watu zaidi ya 3,000.
Mhm.
So pia tumepiga hatua.
Yeah, hiyo ni kubwa.
Alafu tuko na viti 800.
Mhm.
Yeah, na pia tunashukuru zile akaunti zetu ziko stable.
Mhm. Mna maono labda ya kuongeza vitu zingine ama kuna services zingine zenye mnataka kupeana yenye ambayo watu wengine hawapeani?
Yeah. Mingi sana.
You want to make your maybe your company, labda siku ingine inaweza kuwa company.
Exactly. Yeah, hapo ndio tunaelekea.
Yeah, mnaweza ifanye ikuwe more unique.
Yeah. Exactly.
Like mna maono gani?
Okay, maono ambayo, okay, like this year, before the end of this year, this is our vision ambayo tunaomba Mungu atusaidie pia to achieve.
Mhm. Mm.
Nimekuambia mwezi wa 6 tunatoa instruments.
Mm.
Tukuwe nazo full set ambayo tunataka it's around 300,000.
Mhm. Mhm.
Na pia before the end of the year tunataka tununue lori so that tukiwa na usafiri tusikuwe na shida.
Wow. Kweli.
Na pia maono, baadhi ya maono tuko nayo pia from next year tuna plan at least kununua shamba half an acre, na pia tunataka tuanze academy yetu ya kikundi.
Mhm. Mhm. Wow.
Na pia kwa sababu tumeona pia watu wanakopa pesa na wanarudisha, tukaona ya kwamba pia kwa chama inasaidia kikundi kugrow.
Mhm.
Pia tunaomba Mungu akitusaidia the same next year, kama tunaweza pata plot kama hapa soko soko, tujenge bank yetu ambayo itajiita maybe Evermake.
Mhm. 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 Wow.
Ya tuweke ya bank, mtu akuje mahali pale anaweka share zake, anaweka welfare zake, na pia anaweza chukua loan apeleke mtoto shule, aende alime, afanye nini, so that tuone at least wale watu tunaishi nao pia tumeweza kukutana na mahitaji yao na watoto wao pia wanasoma.
Mhm. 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 Mhm.
That's our prayer and that's our vision na pale ambapo tunaenda.
Mhm. That's a good one. So sahii mko kwa community based organization.
Yeah. Yes.
Mkifikia hapo mara mingi serikali huwa inapeana grants, mnakuwa connected na serikali kwa sababu kuna zile nini, kuna ile mipango yenye mnaingizwa ndani kama chama ambayo imegrow sasa ina watu wengi.
Exactly. Yeah.
You are not even sasa self help group, mumegrow to a community based organization.
Yeah.
So far labda mmepewa nini yoyote na serikali?
Penye tumefika bado credit hatujapewa, but tumekuwa na dosi application tumeapply pia.
Mhm. Okay.
Tunatarajia tuone kama watatupatia, tutashukuru. Na pia tulianza, hatukutaka tukue watu wa kutegemea.
Mhm. Kweli.
Yeah, because hata Biblia inasema mtegemee mwanadamu amelaaniwa.
Amelan.
Tulitaka sisi wenyewe tujitegemee, so that wale wanapokuja isikuwe ndio wameanzisha sisi safari, wapate already tuko kwa safari na kuna mahali tunaenda.
Exactly. Mm. Mhm. Aha.
So So that is why maono yetu si misaada sana. Maono yetu ni kwamba tunaweza tukajitegemea na tukatafutwa. Hatutaki sisi tutafute wanasiasa.
Kweli.
Wanasiasa watutafute, ya wajue kuna watu mahali na wana hii maono na tumeona wanasonga mbele.
Wawatafute.
Watuingiemo, sio sisi tuwaingie. Because like unaona vikundi mingi zinaanza kwa sababu ya politics. Politics ikisha zinakufa. Sasa sisi kutaka tuweke msingi wote wa politics katika hii chama.
Zinakufa kweli. Wa politics.
Ina malengo yake na ina maono yake. Na sasa tunaomba Mungu atusaidie atusimamishe. Sasa tumejitegemea. Yeah, most of the time.
Now, since you have the opportunity, Mr. Director, leo tu tukisema uko na nafasi ya kuambia labda wanasiasa jambo, labda ungewaambia nini?
Yes. Okay, kwa wanasiasa mara nyingi wanakuja na kuenda, lakini hii chama itabaki. So mwanasiasa yote akitaka maybe support from my people, ambapo akikuja kuwaongelesha tutaona maono yake na sera zake. Na tunataka hata kama ni mwanasiasa akikuja pia atuambie anafikiria nini, sio kukuja kupita kutupea shilingi, because sisi tulipita 10,000, tulipita 100,000.
Kuwapatia.
Nataka yule mtu anakuja, ya mtu mwenye anakuja atuambie nataka kiti, kama ni MCA, kama ni MP, atuambie maono.
You can afford 100,000.
Na akisha tuambie maono, sisi tumwambie huenda hata tutataka pesa yake, but sisi tutamwambia okay, maybe we can give you support, lakini ukipita tuandikia watoto wawili, tuchukulia wazee wawili kwa kazi, hata wafagie tu.
Kweli.
Ya tukue na ile agreement. So pia sisi tunataka turukeruke huku na huku, tukisema tutakusupport, tukusupport. Na pia ukimaliza kupita, Mungu akisaidia, kama ile we have an agreement na mtu amepita, unaweza mfano mwambie my brother, tulishare hii na hii na hii, so that hata community ione maana ya huyo mwanasiasa. Sasa hata yeye akipita ndiye atusaidie, hatuna shida, lakini kitu ya maana kumeona kile agreement yetu ametimiza na ana maono gani, na akipita kama chama sisi atatusaidia namna gani.
Kweli. Aha.
Sasa sio kila mwanasiasa tunasema karibu, ama yule mwenye unaweza sema atakuja karibu tusikize maono yake, and then the end of the day maybe tufanye na yeye ama tusifanye na yeye.
Is nowhere to be seen. Ameenda.
Yeah, that's our prayer, mama.
Sawa.
Yeah.
Sa kwa community, what is your message?
My message kwa community, maisha ya saizi vile inaelekea sio maisha ambayo imekuwa cheap. Life is very very expensive.
Kweli.
So tumekuwa tunahudhuria watu wengine, mtu amefiwa mtu wake, unaona ni huruma hata kukula, hata wana viti. Unaenda mahali pengine watu wananyeshewa, hata mahali pengine watu hawawezi waka afford even cafeteria. So my request kwa hii community yetu, umoja ni nguvu. So tuwa na advice watu hata katika chama yangu, ingia kwa chama, ingia kwa kanisa.
Kweli.
Na ukiwa na shida, chama itakusaidia. Kanisa kando na kukusaidia, itakupatia direction ya mbinguni.
Kweli.
So mtu asikae tu nyumbani, tafuta chama, ingia kwa hii chama, ukijua hii chama ni mzuri, at least siku moja utaona umaana wa kutembelea pamoja. So message yangu, wale ambao wako kwa chama wakuje twende nao pamoja, wasiwache twende tufike mbali ambapo labda itakuwa gharama au kuingia. So wakuje twende pamoja, tushikane na itakuwa baraka. Yeah.
To your competitors, labda kuna watu wapendani na kuna wale wanapendana.
Yeah.
So do you have a message to your competitors labda, ama ni nini inawaleta pamoja kama watu mnafanya kazi moja?
Yeah, wako. Okay, compete lazima kuwe. Na wakiwa ndio wanafanya pia unakuwa very smart.
Kweli.
Ukikosa competition kwa maisha, utasonga.
Ah, utasonga.
Mimi nataka competitor wache wakuje tufanye tu kazi pamoja. Ni kama hapa Mabanga kuna maduka nyingi, lakini mtu anapenda duka fulani tu, atatoka tu aende kwa duka.
Fulani. Kweli.
The same, wale watakuja kwangu nitawakaribisha. Wale wataenda kwa my brother pia najua atawakaribisha. And then tutawork pamoja because our vision ni kwamba community grow. So hakuna uadui, ile wa uadui ni sauri zake, lakini mimi si my side, wale wataenda huko ni amani, wale wanakuja huko ni amani, and then tusukume community pamoja.
Kweli. Asante sana director.
Yeah. Asante.
Labda kuna saizi kuna wanachama wako, una jambo labda unaweza kuwafikishia kwa muda wote, maybe you want to thank them because kwa kazi yenye wamefanya so far, mumeng'ang'ana, mmefika huu muda wote.
Yeah. Exactly. Yeah, haijakuwa rahisi because nakumbuka nikianza hii chama tulikuwa watu 20. So today if I'm talking 500, tumesonga. Na wale founders wamefanya kazi mzuri. Yeah, and then Nawashukuru kwa sababu hata wao ndio wamefanya nikafika hapa, kwa sababu hapa ningekuja kufanya nini?
Kweli.
So ninawashukuru by the way, na huwa nawaombea ya kwamba Mungu atupatie unity, atupatie upendo, na pia Mungu awapatie afya mzuri. Hao ndio wanafanya niitwe director.
Kweli.
Hao ndio wanafanya chama igrow. So naombea Mungu awapee nguvu, mambo na finance awafungulie, ili wasupport hii chama, so that tufikie ile maono ambayo tunafikiria kwamba Mungu akipenda tufike. Yeah.
Director, how much are you paid?
Kwa come again?
How much are you paid?
Okay.
How much is your salary?
Oh, thank you.
How much is your salary? You look so smart.
Ah, thank you.
Wasiniambia una lead watu 500. Then you are not paid.
It is true. Okay, to be honest, silipwi na chama.
What?
Yeah, tulipwi na chama. Tulitaka kwanza chama ikuwe stable.
Okay.
Yeah, kuna ma allowances tu ukiwa na mkutano watakupatia. Na pia mimi sijategemea chama, pia mimi ni mwanabiashara.
Kweli.
Mimi ni mwanabiashara na pia mimi ni mkulima. Sasa ninafanya mambo yangu tu ya kujitegemea for now. Siwategemei because nikisema niwategemee, itabidi wamerudi chini. So kuna maono tunataka tufikishe. Tukifikisha, sio mimi peke yangu nitalipwa. Wale viongozi wote wanafanya watalipwa. Kama tuna ile maono nimekuambia, tunatarajia kupata mitambo, tunataka lori, tunataka ile basi ya kubeba wanachama tukienda mahali kama kuna shida. Tunatarajia kuwa na shule, na pia Mungu akitusaidia, tunataka tufungue banki yetu mahali hapa, penye wanaweza fanya savings zetu, na wakuje mahali pale wahudumiwe. So hizi viwango, tukifikia hizo viwango, at least sasa the staff watasema, "Ah, director, penye umetutoa ni mbali. Wacha tukupatie at least kitu kidogo."
Kakitu,
But for now, tunajisacrifice tu kuona chama imesimama, na pia saa zingine hutumia hata pesa zangu kuona ya kwamba tufikie hiyo maono yenye tunataka tufike. Yeah, unajua kuna slogan katika chama yangu Morning View, wanasemanga "Hard work pays."
Hard work pays.
Yeah, so tunataka tuweke hiyo bidii kwa hiyo kazi tulipe baadaye. Na usipofanya kazi hakuna kulipwa. So matunda bado ndio iko mbichi inaiva. Yeah.
Maybe wakitaka kukupata?
Wakitaka kunipata, mimi ninapatikana mahali penye napatikana, ninapatikana tu mahali pale. Most of the time nakuwa tu pale kwa ofisi ya Evermep. Evermep ndio imeleta hizi vikundi pamoja. Imeleta Evergreen, Morning View na Ebenezer. So kwa pamoja tukarokota jina la Ebenezer, tukarokota Morning View, tukarokota Evergreen, na ndio ikaleta jina Evermep.
Okay.
Sasa kuna ofisi tu mahali pale, most of the time inapatikana pale kwa ofisi kuhudumia wanachama, na pia mikutano zetu ziko pale, so pako busy 24 hours.
Okay.
Ukikuja, niko hapo.
Okay.
Yeah.
Thank you very much for your time.
Asante. Thank you.
Asante sana kukuja kwa studio zetu.
Nashukuru.
This is Fantana Podcast. Tumefurahi sana.
Asante.
Viewers, thank you for watching. This has been Fantana Podcast and I have my guest here. Tumemaliza na thank you for watching for now.
Asante. Thank you.